Kwa akaandaa mazingira ya madhabahu. Sawa na andiko linalosema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Sasa angalia pale chini anasema ile roho ikaniingia
Ikanisimamisha.
ikanisimamisha. Sasa elewa, kilichomsimamisha Hezekia ni kitu gani? Kilichomsimamisha Hezekia ni kitu gani? Sijasikia. Kilichomsimamisha Hezekia ni kitu gani? Sasa usiende tu kwenye kusimama, kabla hajasimama, maana Mungu alicheza na akili yake, Mungu alicheza na kichwa chake, akawa na uwezo wa kumsikia Mungu. Aliposikia namna ile, maana yake akaandaa madhabahu ndani. Na siku zote amini nakwambia, kuna wakati fulani Mungu anaweza kusema na wewe, anaweza kusema na wewe hata kama hujaokoka, lakini hapati uhalali wa kufanya vitu kwako. Kuna mtu hajaokoka akiota ndoto zinakuwaga kweli. Maana yake yule mtu tangu amezaliwa, maana yake aliwekewa uspecial hiyo kitu. Shetani anachokifanya ni kudaka tu huyu ndo anapozaliwa, kubadilisha matumizi. Kitu gani kinampa uhalali shetani kubadilisha matumizi vilivyo ndani ya watoto wa Mungu? Si wazazi wengi ambao mtoto akizaliwa wanatafutaga kumkomboa yule mtoto kwa sadaka. Kwa hiyo wanamwacha idle. Kwa hiyo shetani ana time, anafanya ni mapitisho yake. Anachukua kile kipawa, anachukua ile huduma ambayo iko ndani ya yule mtu, anabadilisha matumizi. Unaweza kuniambia anabadilishaje matumizi? Nenda kamuulize Samson. Upako wa kupiga Wafilisti alipocheza vibaya ukabadilishwa upako kutoka kuwapiga Wafilisti ukawa ni upako wa kusagia ngano za Wafilisti. Kwa Mungu anaingia kule anakuta jamaa anasaga ngano. Na Mungu amegharimia ule upako kwamba yule jamaa au na upako wa kuokoa wale watu. Ghafla anashangaa nguvu zake Mungu zimebadilishwa matumizi. Say amen. Hujaenda kwa mganga wa kienyeji alafu alivyokucheki akasema wewe ulivyo inabidi uingie kijiweni, ingie mzigoni, unaweza kuwasaidia watu. Ameona nini? Kuna kitu ameona ndani yako. Anakuambia hivi ulivyo, sasa ungetoka ungekuwa mbali, kwa sababu unaweza kufungua kijiwe na mambo yakaenda. Kuna kitu kinaonekana ndani. Halafu ukikubali ukasema ndio, kuna vitu atakufanyisha. Kuna vitu atakufanyisha ili kubadilisha matumizi na kumuondolea Mungu halali. Na kama ilitokea au kufanyiwa madhabahu, maana ni rahisi sana kubadilishwa matumizi na unaweza kujikuta unapita kwenye maeneo magumu. Praise the Lord. Hallelujah. Sukuma mwanzo mwambie umeelewa. Wako watu wengi wanakuta alipokuwa mtoto mdogo kapitishwa huko kwenye madhabahu za adui, amepitishwa huko, amepigwa chale za kila namna. Halafu hata alipoingia kwa Mungu hakuwa tayari kwamba Mungu komboa mwili wangu. Halafu anabaki kusema, mimi nimeshaokoka, na kwa sababu nimeshaokoka mambo yamekuwa mapya. Ninakwambia ukikosa mwalimu lazima upotee. Swala la kuokoka tu haina maana umemaliza mambo yote. Ukishaokoka kuna process zinafuata. Unaniuliza inawezekana? Nenda kamuuliza Lazaro aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda, yuko kaburini. Halafu Yesu akafanya muujiza, akamfufua. Alipomfufua hakumwacha tu, akawaambia wengine, okay, nimeshamfufua tayari. Kazi ya kumvua sanda sio ya Yesu. Anzeni kumvua sanda, badilisheni mavazi. Sasa unaweza kuwa umefufuliwa lakini unatembea na sanda mtaani. Mwambie mwenzio, vipi unatembea na sanda ni? Mshangaa watu wakikuona wanakukimbia. Kila wakikuona wanaona umebeba maiti mgongoni. Wanasema ise vipi mbona umebeba maiti? Naambia hii sio maiti, ni Bwana amefanya. Bwana kanisani kwangu mimi ni kiongozi. Kwa kiongozi wa kanisa hakufanyi wewe ndio umekwisha kufunguliwa. Sema amen. Wangapi wananielewa? Roho Mtakatifu akusaidie kujua haya mambo. Okay, nataka kucheza na kichwa. Pale mbele unasemaje? Mungu akasemaje?
Naye aliposema nami,
Okay. Nenda ile Mwanzo, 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 Mwanzo. Mwanzo ile 2, nenda. Angalia, madhabahu Mungu aliandaa kwa gharama, akachipusha miti, akaweka nini, akaweka kila kitu kule ndani, akaweka kila kitu. Na watu wengi wanafikiri ile miti Biblia inazungumza ni maparachichi, maembe, mipapai. Sio hiyo. Mwambie mwenzio sio hiyo. Na sikudanganya mtu, Mungu alipanda kila aina ya maembe. Ndio maana leo hii tuna wahuni ambao wanasema manake Mungu aliweka Edeni kwa wao wana zile dawa za asili ambazo unapiga, ukishapiga zile dawa wanasema umepata vitu vya nini? Vya asili. Na wanakufunulia kwenye maandiko kabisa kwamba hivi vitu sisi tunavitoa kwenye Biblia. Kwa sababu unaweza kujua maandiko na usijue neno. Praise the Lord. Hello. Miti ya asili. Sasa ni Kuonyesha kidogo. Moja ya miti ambayo ilikuwa kule kwenye ulimwengu wa roho. Ngoja nikwambie, unajua kwamba Yesu ni aina ya mti ambao ulikuweko pale?
Amina.
Ndio maana anasema mimi ni mti wa uzima. Sasa kama alikuwa ni mti, nitakufundisha miti mingine ilikuwa ni nini tena kwa majina yao. Na kwenye Ufunuo anasema atakayefanikiwa kushinda atapewa kuchuma matunda ya mti wa uzima na kula. Sasa umeshaambiwa Yesu ndiye mti wa uzima. Kama yeye ni mti wa uzima, maana yake kuna matunda yako pale.
Amina.
Sasa ili uweze kuyachuma ni lazima uelewe ya matunda yako namna gani. Uwe na uwezo wa kuchuma. Na angalia usije ukachuma wakati bado haijakomaa, utapata madhara. Swali linakuja, mtumishi unatoa wapi haya? Ukianza kwenye ile Yohana 2 inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, huyo neno alikuwa kwa Mungu, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ilikuwa ni nuru ya watu. Swali linakuja kwa walokole wa leo, ukitaka utembee njia iliyo salama unahitaji kupata nini? Sio kitu kimoja, unahitaji kupata vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni lazima umpate Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa kwa kanisa leo unampata Yesu wa namna gani? Umpate Yesu ambaye alichinjwa msalabani. Sasa sikia, yule Yesu aliyechinjwa pale msalabani sio Yesu roho, ule ni mwili wa sadaka. Kwa hiyo ni lazima upate ule mwili wa sadaka ambao ule unakusaidia wewe kupambana na udhaifu ulionao. Kwa shetani akija kusema nataka nikumalize, wewe umeshatenda dhambi, maana yake sasa, au anataka kupiga kwa laana, lazima uwe na ufahamu kwenye kichwa kwamba hii laana hainistahili kwa sababu yuko aliyefanyika laana wapi? Msalabani. Na kwa kupigwa kwake mimi nimefanyaje? Nimepona. Sema amina. Kitu cha pili ni ule uzima ambao ulikuwa umekaa umejificha ndani ya ule mwili, na ule uzima ndio nuru ya watu, ni taa. Huwezi kutembea gizani. Sababu ukishajua haya, maana yake ufahamu wako ni taa. Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Hakusema kwa sababu unajua kuomba milango ya kuzimu. Sijui kama naongea na watu wanaelewa. Milango ya kuzimu itakushinda. Alisema kwa sababu umeyajua haya, hapa ndipo nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda hili kanisa kamwe. Alafu Yesu amesema namna hiyo. Nenda kaangalia matukio ambayo Petro alikutana naye. Anakaa na Yesu afu akamkataa Yesu mara tatu. Ina maana Yesu alipokuwa anasema nitaweka kanisa milango ya kuzimu haitalishinda, alikuwa hajui hicho. Na kama alikuwa hajui hastahili kuabudiwa. Maana moja ya sifa aliyonayo anaitwa Alfa na Omega. Kuna wakati anaweza akaruhusu kupita kwenye magumu, na wengine wakikuona utasema umekosea Mungu. Ndio maana kufundisha, jifunze kichwa chako kifunguliwe. Hutahitaji kusikia mtu anasemaje, utahitaji kuona Mungu anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu pia wanaweza kukutisha. Hello.
Amina.
Nilipokuwa naomba, nimekuona huko kwenye jeneza huko mifupa mitupu. Kwa hiyo maana yake wewe kuanzia leo sio Mkristo. Kama una nyengo, tafuta nyengo, kata kichwa chako. Huyo sio mtu mzuri. Kwa sababu Mungu anapoleta unabii anakupa na alternative, anakupa na jawabu namna ya kutoka kwenye hiyo mifupa. Hezekia anaambiwa hivyo, alafu Hezekia anasema okay, nabii sio shida, umeshazungumza, mimi ngoja niende kwa Mungu. Mungu nimeshakosea, hata kama mimi ninastahili kufa, wewe Mungu unajua una huruma na una rehema, ni rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndoa ikafungwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika jioni, Mungu anaondoka kutoka kwenye kiti cha enzi, anaenda pale Edeni, anaenda kwenye madhabahu. Akifika kwenye madhabahu anaanza kuzungumza. Angalia kitu kilichofanyika. Baadaye Mungu akamfanya mwanamke. Alipomfanya yule mwanamke, na ufahamu kitu kimoja, Mungu hakutoa maelekezo kwa mwanamke, Mungu alitoa maelekezo kwa mwanamume. Shetani hakwenda kwa mwanaume, shetani alienda kwa nani? Kwa mwanamke. Praise the Lord. Kanisa linazaliwa na mume. Kanisa linazaliwa na mume. Na mume Yesu. Sisi wote ni wanawake. Kwa hiyo sisi ni kanisa. Wewe ni kanisa. Mimi ni kanisa. Kwa hiyo nikitembea kanisa linafanyaje? Nikitembea kanisa linafanyaje? Ndio maana nasema msimwogope anayeweza kuangamiza mwili. Ogopeni atakayeangamiza mwili na nini? Na roho. Tafsiri yake. Hujawahi watu wanagombana wanasema hili kanisa hatulielewi. Sasa tutalichoma moto. Wanachoma moto haya mabanzi. Wamechoma kanisa au wamechoma mabanzi?
Choma mabanzi.
Sukuma jirani yako mwambie unajifunza, unashangaa mambo haya. Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa hiyo madhabahu ni kitu cha muhimu. Akatumia madhabahu kuendelea kuweka na kujenga vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia madhabahu hiyo ndiyo itakayofanya viungo vitano ulivyo navyo katika kichwa kutenda kazi vizuri kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sababu kichwa lazima kiundwe na viungo vingapi? Vitano. Sasa unaposikia namba 5 kwenye Biblia inamaanisha huduma tano za utimilifu au huduma tano za kujenga mwili wa Kristo. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Hivyo vitu vitano, hebu nitajie haraka haraka. Sema nywele, sema pua, sema macho, sema masikio, sema mdomo. Vitu vingapi? Haya, wenye nywele wote wainue mikono juu. Asante. Wenye masikio wote wainue mikono juu. Asante. Wenye pua mikono juu. Asante. Wenye midomo mikono juu. Very good. Kwa hiyo maana yake Mungu amefanya hicho kitu kichwa kwa namna ya ajabu. Na ndio maana kwenye hicho kichwa Mungu anapoona kichwa chako haoni kichwa cha kawaida, anaona huduma zake zile tano za kujenga mwili wake. Na zile huduma tano za Kristo, kama hujui ni summarize, sina muda wa kupita. Zile huduma tano, ya kwanza ni nani? Apostles, mtume. Ya pili nani? Prophet, nabii. Ya tatu nani? Teacher, mwalimu. Nne, mchungaji. Tano, mwinjilisti. Tunapata huduma ngapi? Sasa nitakufundisha ili ujue. Nywele zinasimama kama level ya nani? Pua inasimama kama nini? Mdomo unasimama kama nini? Masikio inasimama kama nini? Na ukishajua maana yake utakuwa unajua hapa ninafanya kitu gani hapa. Hello? Sio mwanzo mwambie vipi una hiyo na kuingia hapa. Kwa ukishafanikiwa kujenga madhabahu ya kichwa, unakuwa umeshafanikiwa Mungu kupitisha vitu hivyo, kupitisha vitu kwenye maisha yako, kwa sababu haioni pua kama pua, anaona pua kama huduma yake fulani. Na angalia kwenye ile kitabu cha Matendo 2 anasema, na itakuwa ni siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu yao, mabinti watatabiri. Maana yake ni option ya watu wote kuweza kutabiri. Hello? Wangapi wananielewa? Mungu akusaidie kuelewa. Naomba nisaidie kumgeukia mwenzio, mwambie sikiliza haya mambo atakusaidia. Mwambie huo mdomo ulio nao ni huduma moja hatari sana. Mwambie tena hiyo ni huduma moja hatari sana. Mwambie tena hiyo ni huduma moja hatari sana. Hebu naomba nitafutie kile kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 3. Mithali sura ya 5 mstari ule wa 3. 3.
Maana midomo ya malaya hudondosha asali,
Midomo ya malaya hudondosha nini? Uliwahi jua kwamba mdomo unaweza ukadondosha asali? Endelea.
na kinywa chake ni laini kuliko mafuta.
Na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Ni matumizi ya mdomo. Nenda Mithali 7:21. Mwingine andika, tasoma kwa muda wako. Mhubiri 7:25 mpaka 26. Mithali 7:21 nasema
Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi,
ndio, kwa maneno yake mengi na kwa ulaini akamshawishi,
kwa ubembelezi wa midomo yake
kwa ubembelezi wa midomo yake akafanyaje?
akamshinda.
Akamshinda. Unajua unaweza ukashindwa kwa kutumia tu mdomo tu. Yaani mdomo ni silaha moja hatari sana. Mtu kakutana naye asiamue kutumia jicho. Na ukisoma vizuri, wanawake wengi wanatumia sana jicho, mdomo, hivi vingine nisiseme kama vile mikono. Lakini ukianza kwenye hiyo, sina muda tungepita kwenye wimbo ulio bora inazungumza. Kuna mtu unaweza kumwangalia akalembua macho, halafu kama ulikuwa na hoja inakata ghafla, macho tu yameisha maliza kazi, bado midomo kafanya kazi.
Kamuulize Delila atakwambia. Praise the Lord. Lakini kuna mahali pengine anasema hakuna kitu hatari kama mdomo. Ndani ya mdomo unapata ulimi, ndani ya mdomo unapata meno, ndani ya mdomo kuna fizi. Ningeweza kuchambua kimoja baada.